Waandishi wa habari, kuna sheria ilipitishwa bungeni pale mwaka huu 2024 ambayo ni sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya mwaka 2024 kifungu namba 10 kifungu kidogo cha kwanza C. Hiki kifungu kimetoa mamlaka kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ambaye ni kada wa CCM, ambaye ana mgongano wa maslahi kwenye zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024, mwezi ujao. Mohamed Mchengerwa kada wa CCM ndiye ambaye ofisi yake imesimamia zoezi hili, limepoka sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C ambacho kinataka zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa liweze kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ndio sheria ilitungwa mwaka huu pale bungeni, lakini zoezi hili limepokwa na waziri wa TAMISEMI ambaye ni kada wa CCM ambaye ana maslahi na uchaguzi huu. Na hatumpingi Mchengerwa kwa sababu eti ni mkwe wa Samia, hapana. Hatumpingi Mchengerwa kwa sababu Rais Samia alisema na kifua kipana, bali sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kinazuia watu wengine kujishughulisha na shughuli hii, kinataka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mimi nimpongeze sana, niwapongeze sana waliofungua kesi ya kumzuia waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu au kuzuia TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu. Kuna watu wa Tanzania wenzetu waliofungua kesi pale Dar es Salaam Mahakama Kuu, Bobu Wangwe, Mzee Buberwa Kaiza pamoja na Ananilea Nkya walifungua kesi ya kuweza kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kesi hiyo imekuwa ikipigwa na danadana, na kesi hiyo ni kesi ya Watanzania, na kesi hiyo walizuia TAMISEMI, wamefungua kuzuia TAMISEMI isiweze kusimamia uchaguzi huu kwa sababu waziri wa TAMISEMI ana maslahi, ana mgongano wa maslahi na uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Yaani refa ambaye ni refari anaenda kuchezesha timu mbili, timu A na timu B, alafu refari anasimamia ni mshabiki wa timu A, anawezaje kulitendea haki timu B? Mchengerwa anawezaje kuwatendea haki wa Tanzania ambao wanataka kupigia vyama vingine kura? Anawezaje kutendea haki vyama vya upinzani kama Chadema, ACT na vyama vingine vya ambavyo vinashiriki katika uchaguzi huu? Kwa sababu yeye ndiye anayetunga hizi kanuni kinyume kabisa na sheria ya uchaguzi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Yeye ndiye anayetunga hizi kanuni, na yeye ni waziri na ni mwanachama wa CCM, ni mbunge aliyechaguliwa kwa tiketi ya CCM na ni waziri aliyeteuliwa na rais ambaye ni kada wa CCM. Kwa hiyo kuna mgongano wa maslahi moja kwa moja, ataenda kukipendelea chama chake, Chama cha Mapinduzi. Na jambo hili tumeona kesi hii inapigwa danadana mahakamani hadi leo hatima ya waliofungua kesi haijapatikana na hatima ya Tanzania haijapatikana, kwa sababu kesi hiyo sio kina Bobu Wangwe, ile ni kesi ya Tanzania. Hadi leo majibu hayajatolewa, inapigwa danadana, na wanasema haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Kuchelewesha haki hii ya Watanzania ni kuweza kunyima haki ya Watanzania. Sasa mwisho wa siku wanataka wapige danadana, uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike mwezi wa 11 tarehe 27 ili kesi hii iendelee bado kupigwa danadana, na mwisho wa siku Watanzania waweze kunyimwa haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka, na TAMISEMI ambayo imehodhi mchakato huu kinyume na sheria kabisa iendelee kusimamia ili mwisho wa siku waweze kuipatia CCM ushindi wa kishindo ambao ni kinyume kabisa. Na ndio maana nimesema tunaenda kupata uchafuzi mwingine wa serikali za mitaa mwaka 2024. 2019 tulikuwa na uchafuzi wa serikali za mitaa, tunaenda kuwa na uchafuzi mwingine wa serikali za mitaa, na tunaenda kuwa na uchafuzi kwa sababu ya dosari mbalimbali ambazo zimejitokeza.
Kwa wito wangu mimi, serikali kama ina dhamira kweli, bado inatakiwa uchaguzi wa serikali za mitaa uweze kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kama ambavyo sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kinavyotaka zoezi hilo lifanywe na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio TAMISEMI. Lakini jambo hili ndugu zangu, waziri wa TAMISEMI aache kupoka mamlaka ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hili jambo ni hatari sana, na watakaoenda kuleta machafuko katika taifa hili ni serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia watendaji wake wa mitaa, kupitia watendaji wake wa vijiji, kupitia watendaji wa kata, maanake wameharibu zoezi hili. Sasa jimbo la Mbozi tumekubaliana kwa pamoja kwamba mambo yafuatayo yatafanyika tarehe 27, lakini pia kuna mengine yatafanyika hapa katikati kabla ya tarehe 27, kwa sababu kwa ratiba ambayo inavyoonyesha kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 27, baada ya kubandika orodha ya piga kura, wale waliojiandikisha, kanuni nasema waliojiandikisha kupiga kura katika maeneo yao wanaruhusiwa kwenda kuweka pingamizi, ili wale ambao wamejiandikisha ambao ni mamluki, ambao ni hawaruhusiwi pale wameweka orodha fake, ile kanuni inaruhusu kwenda kuweka mapingamizi. Viongozi wetu wa chama wameagizwa na uongozi wa jimbo kuwaambia wananchi huko chini na kuwaelimisha waliojiandikisha wote, wakiwepo viongozi wa chama, kwa sababu viongozi wa chama nao wamejiandikisha pia, nao ni wapiga kura, pamoja na wananchi wengine watashirikiana kwenda kuweka mapingamizi kwa wale wapiga kura feki walioandikishwa, ili tarehe 27 mwezi wa 11 wasipige kura. Hiyo ndo hatua namba moja ambayo viongozi wa jimbo wameichukua kwa jimbo la Mbozi. Tayari maagizo yameshatolewa kwa viongozi wetu kata zote 11 waendelee kuweka pingamizi hadi hapo tarehe 27, kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 27 waendelee kuweka mapingamizi kwa wale wapiga kura feki, wapiga kura bandia waliowekwa na watendaji kwa maagizo ya msimamizi wa uchaguzi na kwa maagizo ya Mchengerwa. Jambo la pili ni kwamba mapingamizi yakitupiliwa mbali, kama hayatafanyiwa kazi kwa wakati, wakibeza au wakiwadharau wananchi watakaoweka pingamizi au mapingamizi, maana yake kitakachofanyika, hatutakubali ujinga wa namna hiyo.